Ukuta pamba imeinama namna hii, maana yake imepigwa na vumbi.
Injinia soma hiyo. Balozi wa pamba nchini Tanzania Mheshimiwa Aggrey MWANRI atoa mbinu bora za kilimo cha zao la pamba ndani ya jimbo la Kisesa wilayani Meatu, akiambatana na mkaguzi wa ubora wa pamba Bi Sharifa Salumu sambamba na viongozi wengine.
Ikipigwa na vumbi hapa, ubora wake unaondoka. Hapa tunataka kuzungumza nini? Tunafanya nini tupate ubora wa pamba ambao utatupa bei nzuri na utatupatia soko zuri.
Mimi ni Mtauni Mtano wa Dalu TV, Kanda ya Ziwa.
Mkulima akikosea akachelewa kupanda kwa kalenda hiyo naizungumza hapa, atazalisha hii pamba ambayo inatoka kama gololi hii hapa.
Naitwa Victoria Bahati Shabani, ni afisa kilimo kijiji cha Itinje. Leo hapa tuko na viongozi mbalimbali ambao tutazungumza kuhusu zao la pamba, na kwenye demo plot yetu hapa tumepanda kwa mistari ya 60 kwa 30 na mengine
Na wanaonunua pamba yetu sisi wanataka pamba ambayo haikatiki katiki, nyuzi zake. Unaona, ukiona imeinama kama ilivyoinama hapa, maana yake imekawia kuvunwa kule shambani. Pamba hii ikikawia kuvunwa kule shambani, nini ishara zake na dalili zake? Tukiwa na shoka tunatuisha kwenye
Ni marufuku kwa mkulima kuvuna au kubeba pamba kwa kutumia sandarusi.
mbegu, wakaweka maji mle ndani, zisipoota aulizwi kila mtu hapa, utaulizwa wewe. Kwa hiyo hapa mwenyekiti asikutishe mtu, serikali hamna mtu anaweza kalima pamba hapa bila kusimamiwa na mwenyekiti wa kijiji na serikali ya watu 25. Kuna akina mama wa viti maalum wako 8. Bwana mwenyekiti, serikali mahali popote ukisikia serikali, sifa yake kubwa ni kuogopwa. Hao sasa nikwambie kitu kama kwa nini wanapata shida hao AMCOS? Wanapata shida kwa sababu wao wanachaguliwa na nyinyi. Wakifika hapa wakisimama katika nafasi zao, mnaanza wewe nini, wewe mama, wewe nini, wewe mwenyekiti, wewe tena tumekuchagua sisi wenyewe hapa, alafu ukiendelea na mtindo huu
Kwa majina naitwa Cheka Saidi, ni afisa kilimo wa kijiji cha Mwasungula.
Pamba dhahabu nyeupe. Kwa majina naitwa Victoria Bahati Shabani, ni afisa kilimo kijiji cha Itinje. Asanteni.
Pamba dhahabu nyeupe. Kwa jina naitwa Katambi Lugoi Mihambo, ni mwezeshaji Mwagari.
Elimu ya uvunaji, na nafikiri elimu hii imekuja katika wakati mwafaka na wakati huu.
Nipende kuwashukuru ndugu wakulima kwa mwitikio mzuri na utekelezaji mzuri wa haya tuliyojifunza, na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na kuwaongezea.
Mimi kwa majina naitwa Regina Kibule, ni afisa mtendaji wa kata ya Itinje. Nafikiri wengi tunafahamiana, si ndio? Mheshimiwa Balozi, kwa mara nyingine tena tunakukaribisha hapa Itinje.
Pamba kuchafuka, ya kwanza ni uvunaji, ya pili ni makusudi. Makusudi tuna maana gani? Tuna maana kwamba mkulima anaongeza mchanga au mafuta ili kilo zifanyaje, ziongezeke, kwa maana.
Tunaelewana wakulima? Lakini kifungashio kitakuwa kimekatwa kabisa. Kwa hiyo mkulima usiambiwe unakatwa kifungashio. Viongozi wa AMCOS wameshapewa maelekezo, kutakuwa kuna vifungashio ambavyo vina uzito unaojulikana kwenye vituo.
Lisheni kwenye maendeleo. Serikali ikaona tubuni utaratibu wa kuwa na wakulima wawezeshaji ambao tutawapa mafunzo maalum, tumewasaidia na baiskeli, tumepata baiskeli ili aweze kushato na kwenda katika maeneo.
Pamba.
Tukiweka maji kwenye pamba, kuna vitu viwili vinatokea kwenye pamba yetu. Kwanza, unaozesha nyuzi, nyuzi zinakatika, kwa hiyo ubora unapungua. Lakini pili, tunaua mbegu ambayo baadaye hiyo mbegu itarudi kwako, si ndio?
Hii ndio mizani ambayo tutaitumia msimu huu hapa. Huu mzani wetu unaoona ni mzuri kwa sababu unapima mpaka pointi, yaani kama kuna 18.5 na utalipwa hiyo pointi 5 tofauti.
Ni mwenyekiti wa kijiji cha Itinje. Ndugu wageni, ndugu balozi, nakukaribisha sana, karibu sana Itinje.